Wako watu wanadhani unaweza kumaliza matatizo yote kwa miaka 5. Hao ni watu wa ajabu na wenyewe. Dunia yenyewe, hata Mwenyezi Mungu vitabu vinasema aliumba mbingu na nchi kwa siku ngapi? 6, ya saba akapumzika. Sasa kama Mungu anaumba siku 6 mpaka anataka likizo, itakuwa sisi. Sisi tunafanya hatua, tunapunguza matatizo au tunaondoa matatizo, alafu tunaleta maendeleo, na maendeleo yanazaa matatizo mapya. Kwa hakuna namna unaweza kusema leo matatizo yote yamefanya nini? Yamekwisha. Wewe nao utakuwa umekwisha wewe, lakini sio matatizo. Matatizo yataendelea kuwepo. Ndio maana Chama cha Mapinduzi, chama cha kudumu cha kupambana na matatizo ya kimaendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo nimesikia sikia rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja jina, yeye anasema sisi tunakudai, anamwambia rais. Wenzake wanakuambia kwa miaka uliokaa umefanya mengi na hatuna deni na wewe, si ndio? Hawakusema amemaliza matatizo yote. Akimaliza sasa tunaenda kuchagua rais mwingine wa nini? Si matatizo hakuna. Tunachosema kwa muda tuliokupa na kwa matatizo uliyotatua, unastahili kupewa muda zaidi, kwa sababu umethibitisha kwamba unao uwezo mkubwa wa kusaidia nchi yetu. Na ingekuwa matatizo yote yanaisha, mbona tumeandika ilani? Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya ilani, najua tumeandika ilani mpya, na wala sitaki kuieleza hapa kwa sababu watu wa kuieleza watakuja kuja kutuambia tumefika hatua yetu mpaka hapa, tumefanya vizuri sana, lakini bado tuna matatizo moja mbili, na tuna majibu ya matatizo yanayokuja. Kwa hiyo huyu anayefikiri kwamba rais angemaliza matatizo yote, yeye naye hatange, naye ni mbunge, mbona naye hakuyamaliza yote pale kwake? Maana yako matatizo ya rais, yako matatizo ya wabunge, yako matatizo ya madiwani, na hakuna mtu anayemaliza yote, ila tunawashukuru wakifanya mambo mazuri kama tunavyomshukuru rais wetu. Kwa hiyo niliona nianzie hapo kumshauri yule mbunge, tena ni rafiki yangu sana, ila simsemi jina, kwamba yeye naye ameingia choo isiyokuwa ya kwake, angecheki vizuri.